Na Yeriko ndio ilikuwa njia ya wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi, lakini Mungu aliwakusudia waingie kwenye mji huu.
Way to the promised land. Aim them to enter that
Ingawa Yeriko ilikuwa imefungwa pande zote, imefungwa mashariki, kaskazini na kusini.
close all sides, western, northern, and southern.
Na Bwana akamwambia Yoshua, haijalishi imefungwa, haijalishi hakuna mtu anayeingia wala anayetoka, lakini nimeitia Yeriko mikononi mwako, na mfalme wake pia nimemtia mikononi mwako, na mashujaa wote wa mji wa Yeriko nimewatia mikononi mwako.
God told Joshua, they might be closed. No one enter and out. But I put Jericho on your hands. I put on your hands. All this warrior in Jericho, I put on your Say amen.
Sema amen. Sema tena amen.
Say again, amen.
Kwa hivyo Bwana akamwambia Yoshua, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 30, maandiko yanasema mara baada ya Yeriko
God told Joshua, every 11 scripture says, Jericho round about
kuzungukwa mara saba
7 times.
ndani ya siku saba, Yeriko ilipozungukwa,
After 7 days, for Jericho rounding,
maandiko yanasema kuta zilianguka zenyewe,
the wall being formed itself.
kwa sababu Mungu alimpa maelekezo Yoshua.
God gave instruction Joshua.
Siku ya kwanza, ya pili, walikuwa wanakwenda wanazunguka, wanarudi kambini, wanazunguka, wanarudi kambini, wanazunguka, wanarudi kambini, mpaka ilipotimia siku ya saba.
For they rounded and came the camp, came back till 7 days.
Makuhani walitangulia mbele wakishika matarumbeta, mashujaa wa Israeli, sanduku la agano likafuata, mashangilio waliokuwa wakimshangilia Bwana.
Priests were before them, all the trumpet, God of eternity, ark will be just like the Lord.
Mungu akaruhusu nguvu yake toke juu ikasambaratisha kuta za Yeriko ambazo zilikuwa ziko tight na mji hauonekani wala hauna dalili kwamba utafunguliwa au itakuwaje.
Now the part come from him. All Jericho's wall that were very tight and is an indication be opened. What will be done?
Lakini Bwana huwa haangalii vimefungwa au vimefunguliwa.
God not overlook it. All be open.
Akishasema nimetia mikononi mwako, haijalishi nani yuko mbele yako, haijalishi nani anakusudia nini, haijalishi watu wanapanga kitu gani.
Put on your hands before you. And what? Plan for you.
Bwana aliikusudia Yeriko iwe mikononi mwa Yoshua na wana wa Israeli.
Jericho,
Haijalishi waliifunga kwa kamba gani, kwa makufuri ya aina gani, haijalishi kuta zilizojengwa za Yeriko zilikuwa na uimara kiasi gani, lakini nguvu ya Mungu haina ukuta wa kuizuia.
which cross, kind of walls, strong, the power of God, what to stop
Nguvu ya Mungu haina makufuri ya kuizuia. Nguvu ya Mungu haina mageti ya kuizuia.
power of God, to stop it.
Wakati ulipofika Yeriko ikaanguka, wakati ulipofika Yeriko ikaenda chini, mageti yakaanguka, kufuli zikaanguka, wana wakaingia kwa kishindo ndani ya mji wa Yeriko.
Fall down, fall down, fall down, fall down. Shout, Jericho.
Ndivyo inavyokwenda kutokea kwako, sema amen.
Amen.
Haijalishi wamekamata kwa kamba gani, wamefunga kwa kamba gani, haijalishi wanatokea wapi, lakini Bwana anakupa neema ya kuingia kwa kishindo, kwa kishindo.
They hold which rock, rock. They come from where? Shout, shout.
Bwana anakupa neema ya kushinda, ya kushinda. Bwana anakupa neema ya kupata shuhuda kwa kishindo, kwa kishindo. Sema amen.
Amen.
Usiangalie maadui wanatoka magharibi au wanatoka mashariki, kaskazini au kusini.
They come from western or from eastern, northern or southern.
Upako au nguvu ya Mungu hainaga kitu cha kuizuia.
Not or the power of God. To stop it.
Haijalishi kwamba wameweka ukuta kiasi gani ili kwamba usifike kwenye ndoto, kwenye hatima yako, au usiingie kwenye Yeriko yako.
Just not they put the wall which kind. Jericho.
Haijalishi kwamba wamefanya nini mbele yako, lakini nachojua Mungu hajawahi kushindwa, hata kama wanataka kuchelewesha.
What before you? Say, to be
Hatima ya mtu huwa haiwezi kupotezwa hatima ya mtu.
say,
Kama Bwana amekusudia uingie Yeriko, uone shuhuda yako, uone matendo ya Mungu juu yako, uone mkono wa Bwana, hakika utaingia kwa kishindo.
is Jericho, see your testimony, the action of God upon you, the hand of God, for sure enter by shout,
Hakika utaingia kwa kishindo.
by shout, those who by shout,
Asiyezaa akazae kwa kishindo, asiyeolewa akaolewe kwa kishindo, ambaye hana biashara akapata biashara kwa kishindo, aliyesahaulika akakumbuka kwa kishindo.
shout, shout, shout.
Sema amen.
Amen.
Sema lazima niingie Yeriko yangu, haijalishi wamebana kiasi gani, lazima niingie.
They must enter my Jericho. Which kind of body must enter.
Sema amen.
Say amen.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Rejoice over your many claps. Hallelujah. Go to the Lord. Oh.
Mfalme wa Yeriko alitarajia, kwa sababu nimeweka ukuta mkubwa, nimefunga mageti, hakuna anayeweza kuingia.
Jericho expected it. Because I put a great wall. I closed the gates. No one may enter it.
Hiyo ndiyo akili dhaifu ya shetani, kwa sababu nimemkamata, nimemweka mbali na watu, hana wa Kusaidia.
That's the weak mind of the devil. Because I hold, I put it far. They want to help.
Kwa hiyo hawezi kuifikia ndoto yake.
Reach his
Yeye ni mpumbavu na anawaza mambo ya kipumbavu.
Think about foolishness.
Waswahili wanasema aliwazalo mjinga ndio litakalomtokea, kwa sababu anawaza ujinga.
Think about foolishness.
Mungu mawazo yake hayachunguziki.
Not be searched.
Awazavyo Mungu si kama mwanadamu anavyowaza.
The same human being.
Anavyowaza shetani si kama Mungu anavyowaza. Yeye Mungu anawaza uingie Yeriko, shetani anawaza kukuzuia.
Stopping you.
Atabaki na mawazo yake ya upumbavu, na mawazo ya Mungu lazima yatimie. Mapenzi ya shetani lazima yapotelee mbali, mapenzi ya Mungu lazima yatimie kwako. Lazima yatimie kwako. Lazima yatimie kwako. Lazima yatimie kwako. Mapenzi ya kuolewa yatimie kwako. Mapenzi ya kufunga ndoa yatimie kwako. Mapenzi ya kufanikiwa yatimie kwako. Mapenzi ya biashara yatimie kwako. Mpango wa Mungu utimie. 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 Ni maombi yangu mara baada ya operation hii, mapenzi ya Bwana yatimie kwenye maisha yako, yatimie kwa watoto wako, yatimie kwenye familia yako, yatimie kwenye kizazi chako. Sema amen. Tafuta watu wawili, mwambie changamka, changamka, tuko nyumbani mwa Mungu na Mungu anataka kufanya kitu kwa ajili yako. Mwambie changamka, tuko mbele za Bwana. Bwana amekusudia kitu kwa ajili yako leo. Mwambie changamka, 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 Bwana yuko hapo kwa ajili yako. Mwambie changamka, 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 yuko hapa Bwana kwa ajili yako. Yekerebosemama rekepasakaya mendekereheza riboboseketema. Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
By your many claps.
Naomba uketi pale mahali ulipo.
Sit where you are.
Sikiliza nikwambie, Yeriko ni ndoto yako,
Listen, I'm telling you. Jericho is your dream, your vision, your plan, your destiny.
maono yako, mipango yako, hatima yako. Yeriko mahali unakoelekea, Na tunajua tunapoelekea vizuizi ni vingi, mipango ya adui ni mingi, makusudi ya adui pia ni mingi, ili kuweza kuzuia.
Jericho, where you're going. When we are going there, many stop there. Many plan are there. Evil plan that the enemy to stop you.
Kama mfalme pia alivyokuwa anajiandaa kuwazuia wana wa Israeli.
Prepare to stop Israelites.
Utawazuia na nini wana wa Israeli?
Stop by what Israelites?
Utawazuia na kitu gani?
How can you stop them?
Bahari imeshindwa kuwazuia, Farao ameshindwa kuwazuia.
The Red Sea failed to stop them. Failed to stop them.
Utawazuia na nini?
What can you stop them?
Utawazuia na kitu gani?
Stop by what thing?
Jangwa limeshindwa kuwazuia, njaa imeshindwa kuwazuia, kiu ya maji imeshindwa kuwazuia.
The desert failed to stop Hunger stop, never stop. Stop them.
Utawazuia na kitu gani wana wa Israeli?
What is it?
Bwana amesema lazima wafike Kanaani.
Reach Canaan.
Utawazuia na nini? Utawazuia na nini? Farao alipojaribu kuwazuia akapata anachostahili.
Try for us to stop them. God deserves
Bahari ilipojaribu kuwazuia ikapata inachostahili.
Stop the sea. Deserve for it.
Jangwa lilipojaribu kuwazuia lilipata kinachostahili. Kila ambaye anajaribu kukuzuia atapata anachostahili kwa jina la Yesu. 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 Atapigwa mpaka ashangae, mpaka aseme abe, mpaka aseme ndio, mpaka akubali Mungu wako. Sema amen. Unajua hata Farao hakukubali mpaka hatua ya mwisho.
You know, even Pharaoh not accepted it Until the end of the Red Sea.
Yuko bahari ya Shamu, akasema hakika huyu Mungu wa Musa ndiye anayestahili kuabudiwa, ni Mungu pekee.
For sure.
Hakika Mungu wa Musa ni mkuu sana, lakini dakika ya mwisho ndio amekubali. Baada ya matendo makuu, lazima adui zako wakubali kwako kwamba Mungu wako ni mkuu, anastahili kuinuliwa, anastahili kuabudiwa. Sema amen. Mwambie jirani yako, nataka wakubali Mungu ninayemtumikia.
Tell your neighbor, I want your enemy to
Mwambie hiyo wanataka au hawataki.
Whether they like or not.
Mwambie tena hiyo wanataka au hawataki.
Whether they like or not.
Nataka wakubali.
I want them to agree.
Mwambie tena nataka wakubali.
I want them to agree.
Mwambie nataka Mungu awape utiisho, wakubali hivyo hivyo.
Give them obedience. Obey it.
Amshangilie Bwana kwa makofi.
Very many claps.
Safari ya wana wa Israeli ni safari ya ajabu eti.
Very wonderful.
Ya ajabu kweli kweli, maana wamezuiwa na vikwazo vya aina nyingi.
Very wonderful. Many rejection.
Alafu wewe unajiandaa mfalme wa Yeriko, eti unasema mimi nitawazuia.
Prepare Jericho. I can stop them.
Kwa nini?
For what?
Kwa mageti, kwa ukuta.
By gates, by wall. You don't fear.
Uogopi? Watu wamepita bahari ya Shamu, wewe unaweka ukuta, hata hofu huna.
The Red Sea. No pray wall. No fear.
Sema amen.
Say amen.
Kuna mahali ulipaswa wewe ufe, lakini ukatoka salama.
Don't be die. But you can say, do business.
Sembuse kupata biashara, kupata mtaji wa kufanya biashara. Kuna mahali ambapo adui alisema hapa nimekuweza, lakini ukatoka.
Capital. Somewhere. I afford you. You came out.
Sembuse hapa ulipo sasa, hapa lazima upite kwa jina la Yesu.
Here now you are. In the name of Jesus.
Hapa lazima upite kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hapa lazima upite kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Lazima upite.
Power.
Lazima upite.
Pass.
Mwambie jirani yako, kuna mahali ningekufa siku nyingi sana.
Tell your neighbor, I could die a long time ago.
Mwambie ningekufa siku nyingi sana, lakini ninaishi bado.
I could die even long time ago. But I still live.
Hiki cha mbele ni cha kawaida sana.
So it's very common.
Kama bahari haijanizuia, kama jangwa halijanizuia, kama njaa haijanizuia, nini kwa habari ya ukuta?
Red Sea never stop. Never stop it. You never stop me. What about the world?
Nini kwa habari ya mageti?
What about the gate?
Nitapita mchana kweupe.
Very
Shangilia Bwana kwa makofi. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Naomba uketi pale mahala ulipo.
Sit where you are.
Nini unachopaswa kufanya mara baada ya kuingia?
What is supposed to do after entering Jericho?
Na wakati mwingine chukua hatua hata kabla hujaingia.
Sometimes have a step on it, even before, you never enter.
Kuna hatua zingine ambazo wana wa Israeli walizichukua kwa sababu walikuwa na uhakika, hapa lazima tuingie.
There are other steps that his relatives, they took it because they're very sure we must enter.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo hajawahi kukosea.
I never do mistake.
Kwa hiyo walikuwa na ujasiri kabisa, hapa kwa vyovyote vile, hapa lazima tuingie, hapa lazima tuende hapa.
They are very for sure must enter here. We must go.
Kwa hiyo wakawa na uhakika, walitanguliza wapelelezi kwenda, nendeni mkaipeleleze nchi, leteni habari, kaangalie mazingira.
They're very sure. They try to go. Find the country. Give the time. Look the context.
Yaani ni kama vile mtu anakwenda kutafuta chumba mahali ambako hajajua atahamishiwa kikazi, mazingira yakoje, nenda kanitafutie nyumba kabisa ya kukaa kule, na uhakika lazima niende.
Like someone going to seek the room somewhere. No can shift there. Which context? Go and for the relatives. Go.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli.
The same result.
Wapelelezi walitangulia, walikuwa na swali la kujiuliza, kama wapelelezi wameenda na wamerudi salama, na waliporudi salama, tumejipatia mwenyeji kwenye mji huo, nani anayeweza kutuzuia?
The spies go there. They were asking themselves, if the spies were and they came back safe. When they came back safe, someone to that who can stop us?
Tuna uwezo wa kuingia kweupe tukawapiga kweupe kabisa.
Can enter very open, very open.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie mwenzako, hebu jaa ujasiri.
Say, be strong.
Mwambie tena uwe na uhakika, lazima uingie Yeriko.
Tell your neighbor, be very sure. You must enter Jericho.
Mwambie tena lazima uingie.
You must enter Jericho.
Hajakuelewa, mshike mkono, mwambie lazima uingie.
You must enter Jericho.
Mwambie lazima uingie wewe.
You must enter Jericho.
Mwambie lazima uingie Yeriko yako.
Enter your Jericho.
Makofi mengi kwa Bwana.
Many clap to the Lord. Hallelujah. Glory to the Lord of HBA. Woo!
Ndio maana ninakwambia nini cha kufanya, kwa sababu nina uhakika.
That's why I'm telling you, I'm very sure.
Nina uhakika na ninachokwambia.
I'm very sure of what I'm talking to you.
Kwa hiyo ndio maana kuandaa mapema ufanye nini.
I prepare very early what you're supposed to do.
Kama kuponywa na uhakika utaponywa.
I'm sure I'll be healed.
Kama kufunguliwa na uhakika 100% utafunguliwa.
I'm very sure 100%.
Kama Bwana kukuinua nina uhakika 100%.
I'm sure for that.
Ninakuandaa hapa.
I prepare you here.
Mimi napoongea na watendakazi huwa nawaambia nina uhakika hili ni kanisa kubwa.
When I talk to the son of this church, I tell them, I'm very sure this is very great.
Kwa hiyo ninawaandaa ninyi hapa kuja kuwa watumishi wakubwa ndani ya kanisa hili.
I prepare you here. Be great servant this church.
Mara zote ninapoongea nao ndio huwa nawaambia hivyo.
All the time I talk to them, I tell them, I tell you, we can't build a foundation somewhere.
Nawaambia hivi, hatuwezi kujenga msingi wakati ambapo tayari kanisa lishakuwa kubwa.
The church is very great.
Nawaambia hivyo.
I tell them, the year to come will not be the same.
Nawaambia miaka inayofuata hatutakuwa hivi. Ndio maana ninawafundisha mambo haya ili muje muyatumie baadaye.
I teach these things.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe ninakwambia sio umeshaingia ndio nianze kukueleza na kueleza mapema, wakati hauna kitu, haujui mbele wala nyuma, na wala haujui kitu cha kufanya, ili utakapofika unaiona mbele yako na unaiona nyuma yako, uyakumbuke maneno niliyokueleza,
And I'm telling you, you never enter there. But I'm telling you, I tell you very early, we have nothing. You don't even forward what to do. When you reach there, you see your and you see behind. Remember the word I told you.
uyakumbuke niliyokufundisha. Sema amen.
Remember I told you, say amen.
Nina uhakika na Mungu kwamba lazima tuingie Yeriko.
I'm sure God, we must enter Jericho.
Kama ningekuwa sina uhakika, nisingekuambia nini cha kufanya mara baada ya kuingia.
If I could not have assurance, I could not tell what to do.
Sema amen.
Entering the same way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako jiandae.
Tell your neighbor, be prepared.
Mwambie tena jiandae.
Get prepared.
Safari iko karibu.
The journey is very near.
Mwambie tena jiandae.
Get prepared.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Many God Lord Jesus Christ.
Kama unaandika, andika sasa.
If you write me right there.
Andika, Yeriko ni mafanikio yako, ni baraka zako.
Jericho is your prosperity, your blessings.
Yeriko ni mafanikio yako.
Jericho prosperity is your blessings.
Yeriko ni baraka zako. Yeriko ni shuhuda yako, matendo makuu ya Bwana ambayo ameyatenda kwenye maisha yako.
Jericho is your testimony. Your great action of God that God has done to your life.
Hiyo ndio Yeriko yako, mahali ambapo una ndoto ya kutaka kufika, una ndoto ya kukamata, una ndoto ya kushika, una ndoto ya kumiliki, una ndoto ya kutawala.
That is your Jericho. Sometimes we dream to go, dream to hold it, dream to hold something, own something, dream to dominate.
Siku utakapofika ukumbuke maneno ninayokueleza, ninayokuambia sasa, kabla, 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 ili Mungu atakapokuja kwako usione ni bahati mbaya.
The devil right there. Remember the way I tell you now. What I'm telling you before, so that God came to you. Don't feel that is by chance.
Tunaishi tukijua maisha ya bahati mbaya.
We live like by chance.
Watu wa Mungu hawaishi maisha ya bahati nasibu.
People God don't live like by chance.
Usipende kuishi maisha ya bahati nasibu.
Don't live the gambling life.
Usije ukasema hii ni bahati yangu.
Don't say this is my gamble.
No, Mungu alikuwa katika mchakato.
No, hapana. God is processing.
Wakati ulipofika akafanya kwenye maisha yako, akatenda kwenye maisha yako.
Do it. Doing this by chance.
Hauishi maisha ya bahati nasibu wewe, ila unaishi maisha ambayo Mungu amekusudia.
And you say amen.
Sema amen. Nataka ujue hakuna jambo linalokuja kwako kwa bahati mbaya.
I want you to know nothing comes to you by chance.
Nataka ujue hivi.
I want you to know.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna linalokuja kwa bahati mbaya.
Nothing chance. Hallelujah. Glory to the Lord. Woo.
Kwa nini ninakwambia haya?
Why I'm telling this?
Kila aliyefanikiwa kwenye Biblia
Whoever prosper in the Bible
alisikiliza maelekezo ya baba yake.
had the instruction of his father.
Kila aliyefanikiwa ndani ya Biblia.
Whoever prosper in the Bible.
Kwa ninakueleza leo, wengine walipokuwa wanataka kulala walitoa wosia, maelekezo kwamba tembea hivi, fanya hivi mwanangu, fanya 1 2 3, utafanikiwa, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
So I'm telling you today, when other they go to sleep, they give some the instructions. Walk like this. Do this, my son. 1, 2, 3. You will prosper. God be on your side.
Ninakueleza kwa sababu nina experience na Mungu.
I tell you because nina uzoefu na Mungu.
Ninajua Mungu anavyofanya.
I know God the way he do.
Unajua maisha yangu ninapomtumikia Mungu, usije ukadhani kwamba naishi maisha ya bahati nasibu.
When in my life I serve God, don't think I'm just doing God.
Maisha yangu ni uhalisia.
The reality.
Hivyo ndivyo nilivyo.
That's the way I am.
Uhalisia 100%.
Really 100%. I never shake if God never say anything.
Siumbi kama Bwana hajasema kitu, wala sipati shida.
Never be troubled.
Nina uhakika kuna majira atasema, ataongea.
I'm very sure he will tell me, talk.
Amen.
There.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo sasa nataka na wewe ushike na kupa maelekezo ya msingi
All these, I give very basic from
nini cha kufanya.
what should be done.
Hebu tuangalie mifano kwanza, mifano ya watu waliofanikiwa waliposikiliza maelekezo waliopewa.
Let us look at examples. Example, people who prosper when they hear the instructions.
Mtu wa kwanza tunamwangalia Joshua.
Father, see Joshua.
Joshua sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Joshua.
Hii ni mifano ya watu waliosikiliza maelekezo kutoka kwa baba zao, maelekezo ya kiroho kwamba nimetembea hivi ili ukutane na Mungu, tembea hivi, fanya hivi na hivi.
These are examples. Those who are listening. Instruct for their fathers. Instruction of the Spirit. Like walk like this. Meet with God, do this and this.
Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9, soma hapo.
Joshua number. Joshua.
Anasetiwa, wanamseti ili uweze kufanikiwa.
Being set. They set him. In order to prosper.
Musa alitembea hivi, Musa alifanya hivi.
Moses walked like this. Moses done this.
Kwa hiyo anasetiwa huko mbele, hapo hajaingia Yeriko,
Being set. Before, never enter Jericho.
hajui kwamba Kanaani inafananaje, lakini Mungu anamwambia ni wewe utawaingiza watu wao nchi niliyowaahidi.
How Canaan resemble? But God told him, you enter these people, the land I promised them.
Wewe ndio utafika kwenye nchi hii.
Enter this land.
Kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja na wewe.
Moses will be with you.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Be courageous and be strong.
Anasema uende sawasawa kama alivyoenda Musa.
Enter the same. And walk like Moses.
Usikubali kwenda mkono wa kushoto wala mkono wa kuume.
Don't go left nor right.
Uende sawasawa kama Musa, usichepuke.
The same as Moses. Don't go, don't divert.
Tembea kwenye njia. Kwa maana nyingine, Mungu anamwambia ukitaka ule upako wa Musa ukae juu yako, tembea kama Musa alivyotembea.
Go the one. God told him. When you need anointing of Moses, as Moses walked, I never leave you, never decrease to you.
Mimi sitakuacha wala sitakupungukia. Na unamuona Yoshua alipitia mambo yale yale ambayo Musa aliyapitia.
You see Joshua passed the same thing that Moses passed.
Musa yeye aligawanya bahari ya Shamu.
Moses separated Red Sea.
Yoshua yeye akagawanya Yordani.
Joshua separated Jordan.
Wakati anaitwa Musa aliambiwa vua viatu vyako.
When he went out his shoes, Joshua said forth, you know the angels.
Yoshua naye anafika sura ya 5, anakutana na malaika mbele yake. Anamuuliza malaika, wewe uko upande wetu au uko upande wa watu wa Yeriko?
And you are on our side or on the other side.
Anamwambia, mimi ni mjumbe wa Bwana.
Message of the Lord.
Maandiko yanasema akapomoka kifudifudi.
Be bound both.
Malaika akamwambia, vua viatu vyako, hii ni nchi takatifu unayoingia.
Where out your shoes. This is the sanctuary ground.
Akavua naye viatu vyake, akapita the same same kama alivyofanya Musa, na yeye ni hivyo hivyo,
He went out the shoes. Alikwenda sawa sawa kama the same, all the same. Hallelujah.
kwa sababu kwanza alisetiwa naye akakubali kusetika, alipangwa naye akakubali kupangika.
Because be set. Accept be set. Plan.
Kwa hiyo akasikiliza maelekezo vizuri, ili njia yake iwe na mafanikio, ili njia yake iwe na baraka.
Take it Instruction is so the path to be prosperous. So I'm successful.
Kama unahitaji kufanikiwa vizuri, nisikilize kile ninachokuambia.
You need prosper. Listen what I'm telling you.
Sikiliza maelekezo ninayokupa.
Listen the instructions.
Ninajua Yeriko lazima uingie, Yeriko lazima ufike, iwe wanataka ama hawataki, lakini utaingia kwa jina la Yesu.
I know you must enter Jericho. You must reach Jericho. Whether they want or they don't want. In the name of Jesus.
Utaingia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jambo la muhimu ni kusikiliza Prophet anasema nini, anatoa maelekezo gani.
The important to listen. What leads What gave you instruction?
Yaani unayafanya maisha yako kwamba wewe hauna mamlaka ya kujiamulia, alafu unasikia neno la Mungu kinywani kwa mtumishi wa Mungu linasema nini kwa habari ya maisha yako.
Make your life like. Not to decide yourself. Listen, son of God from the servant of God. Say about your life.
Utafanikiwa kwenye maisha yako, utafanikiwa bila shida yoyote.
Prosper in your life. You don't know problems.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie mwenzako, hebu kubali kupangwa.
Tell your neighbor, accept be planned.
Mwambie kubali kupangika.
Accept be planned.
Mwambie unavyotengenezwa, kubali kufinyangwa.
When you are built, accept to be created.
Yoshua hakuwa mtumishi, alikuwa ni cutter stone, mtu anayechonga vyuma, anachonga mawe, mchonga vinyago.
Joshua is not a servant. Like a mawe. Just cutting the.
Wakati Musa yuko anamtumikia
When Moses is just preparing.
Mungu, anamwambia, unamuona Musa alivyokuwa anatembea?
God told him, see Moses where wrong.
Unamuona Musa alivyokuwa anafanya?
See that he's doing.
Ulikuwa unaziona hatua zake.
You see his steps.
Alipopanda kwenda mlimani siku 40, kwa kuna mahali ulikaa.
I stay somewhere.
Sasa sikiliza, usiende kulia wala kushoto, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Listen. Don't go right or left. Be strong in character.
Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, ili upate kufanikiwa sana.
Lord never left you. Meditate day and night. So to prosper, Lord.
Kama vile nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Like I was in Moses. Together with you. Hallelujah.
Usiende huku wala huku.
Don't go here or there.
Ili ile anointing ambayo nilimpa Musa, niliyompa Musa, basi sikilize ninayokueleza.
Mungu. Together with you. Listen what I'm telling you.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unahitaji neema ambayo Mungu amenipa ninayotumika nayo madhabahuni.
The grace that gave us. That is listen what I'm telling you.
Sikiliza ninayokueleza. Usiende kulia wala kushoto.
Left or right.
Shikia yale maneno ambayo ninakwambia. Sema amen.
Say amen.
Sikiliza yale mashauri ya kimungu ambayo ninakupa, maelekezo, ili uweze kufanikiwa sana kwenye maisha yako.
God will give you instruction. So to prosper in your life. Hallelujah. Glory to the Lord. Woo.
Wote waliokuwaga wakaidi kwenye Biblia
Glory denied in the Bible.
hawakufanikiwa.
They never succeed.
Hawakufanikiwa.
They've never succeeded.
Nakupa mifano ya watu ambao walikamata mashauri ya Mungu vizuri,
I give the example of the people. Held the thought of God is very well.
walisikiliza maelekezo vizuri kutoka kwa baba zao wa kiroho, wakatembea nayo,
They listen to the instruction of God. From their spiritual father, they walk on it.
wakatembea nayo vizuri.
They walk on it.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good. Yes.
Andiko la Wakorintho sura ile ya 4.
Corinthians chapter 4.
Paulo anawaambia Wakorintho, yumkini mna walimu 10,000 katika ulimwengu huu, lakini hamna baba wengi.
Paul told Corinthians, you have 10,000 teachers in this universe, but you know the Father with wisdom.
Mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu.
I bore you in Jesus Christ.
Akasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Follow me like I follow Jesus Christ.
Sio kwamba kulikuwa hakuna mitume wengine.
You know, I mean, there were no apostles.
Petro alikuwepo, Yohana alikuwepo, Bartolomayo alikuwepo, Filipo alikuwepo, walikuwepo.
There was Peter. There's Roman there. There were Philip. They were there.
Lakini aliwaambia hao wanabaki kuwa walimu 10,000 katika dunia, lakini ninyi wa Korinto nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
All remain as teacher of this universe. But the Corinthians follow me and they follow Jesus Christ. Hallelujah.
Naomba nisomee hilo andiko, Wakorintho sura ya 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 na wa 16.
Ndio.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi Mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Ndiyo.
Basi nawasihi mnifuate mimi.
Anawasihi, anawapa mashauri.
Beg them. Give them instructions.
Nifuate kama ninavyofuata Kristo.
Follow my instructions.
Yaani unavyoiona njia yangu, tembea katika njia hiyo.
Walk in my path.
Twende pamoja nisikuache. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ongeza makofi mengi ya baraka kwa ajili ya Bwana.
Clap to the Lord Jesus.
Hivyo ndivyo utakavyostawi.
That will be flourish.
Na ndio maana unakuta kanisa la Wakorintho lilifanikiwa sana.
See, Corinthians are very flourishing.
Na wewe, mimi ndiye niliyekuzaa katika Kristo Yesu.
Born Jesus Christ.
Ndio maana naita baba wa kiroho.
Spirit Father.
Nifuate kama ninavyomfuata Kristo.
Follow me as you follow Jesus.
Niko mbele, kaa nyuma, twende mpaka tumuone Bwana.
Say,
Sema amen.
God, say amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Kwa hiyo wale ambao unawaona watu waache kuwa kama walimu 10,000 katika dunia, lakini si watu waliokuzaa, si watu wanaokupa chakula cha uzima, si watu wanaokupa mkate wa uzima, si watu wanaokupa maji ya uzima, ila kwa baba yako Mapunda ndio unapata mkate wa uzima, ndio unapata chakula, ndio unapata kushiba.
Like teachers in this universe. Not that bore you. Give you food of life. Give the bread of life. Give the living water. Get the bread of life. Get the food. Get the fed.
Ndiye aliyekuzaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Gospel.
Unifuate kama ninavyomfuata Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Simple like that. Paulo hayuko hapa.
Paul is not here.
Paulo wa sasa ni Mapunda. Sema amen.
The current Paul is Mapunda.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Paulo aliwaambia Wakorintho, na mimi nawaambia wanangu, sema amen.
So say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo
Ukae katika mambo yale uliyofundishwa, na wewe unajua ni akina nani uliojifunza kwao.
You have been taught and you knew you've been
Rudia tena huo mstari.
Mstari wa 14.
ndio.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kukuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ndio.
Mstari.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Rejoice always in class.
Kwa hiyo unaona
So now you say, whoever
kila mtu anasikiliza kutoka kwa baba yake.
listen from his father,
Timotheo ni mtoto wa kiroho wa Paulo.
Timothy Spirit Father Paul,
Anampa maelekezo, anamwambia sikiliza, wewe unafahamu,
listen, you know,
ukae katika mafundisho hayo
stand these doctrines,
uliyojifunza na ulihakikishiwa kwamba ni mafundisho salama.
be very sure, safe, stand these doctrines.
Ukae kwenye mafundisho hayo. Wewe binafsi unajua ni akina nani uliojifunza kutoka kwao.
You know, you have been learned from them.
Anarudia kitu kile kile ambacho aliwaambia Wakorintho, yumkini mna walimu 10,000 lakini hamna baba wengi.
Told the same, they told Corinthians, you have 10,000, but no many fathers.
Sema amen.
Same here.
Hapa anamwelekeza Timotheo, anampa mashauri Timotheo ili aweze kufanikiwa, njia yake iwe salama.
Instructed Timothy so to prosper, but be safe.
Watoto wa kiroho wengi sasa hivi hawawezi kukua vizuri au kufika kwenye baraka zao, kwenye mafanikio yao, kwa sababu wanasikiliza kila neno kwenye masikio yao, wanasikiliza kila mtu anayeitwa mtumishi kwenye masikio yao, wanasikiliza kila fundisho kwenye masikio yao,
The many children spirit can never grow well, reach their blessings, they prosper. Every word in their ears, every servant in their every doctrine in their ears,
kila fundisho.
every doctrine.
Hata mtoto kazaliwa ananyonya maziwa ya mama huyu, maziwa ya mama huyu, maziwa ya mama huyu, maziwa ya mama huyu, maziwa ya mama, ananyonyeshwa na wazazi 20.
Now with many, they have good health.
Mtoto huyo hawezi kuwa na afya nzuri. Sema amen.
Say amen.
Hawezi kuwa na afya nzuri.
Never having good health.
Mtoto amezaliwa apewe mama yake amnyonyeshe, anyonye ziwa la mama yake,
Mothers,
atakuwa na afya nzuri. Ama unawaona wote watatu ambao nimekupa mfano.
see all these three.
Yoshua, kufanikiwa kwake ni kwa sababu alitembea njia ambayo Musa alitembea, upako wa Musa ukakaa juu yake, akafanya kama alivyofanya Musa.
Joshua prospered because walked the way Moses walked. The anointing of Moses stay on him. Done like Moses.
Suleimani kufanikiwa kwake alisikiliza maelekezo ya Daudi, akatembea kama Daudi, naye akawa mtu wa haki.
Solomon is prospering. Listen the son of David. Walk like David. Also be righteous one.
Ndipo lile neno likatimia kwamba Daudi amepata ulisi kwenye kiti cha enzi.
Then what fulfilled? That get the throne.
Ndio maana ufalme wa Suleiman ukawa mkubwa, ukaheshimika sana.
That's why Solomon king was very great and be honored.
Alisikiliza maelekezo
These are instructions.
kwamba ni hivi, ni hivi, ni hivi.
This like this, like this.
Upasi kusikiliza kila mtu.
You're not supposed to listen to everyone.
Kuna mahali unaweza ukasikiliza ukasema haya ni maziwa, kumbe unakunywa sumu.
This will make you drink poison.
Hata kama mafundisho ni mazuri kiasi gani,
Even good like what?
lakini yakishatoka mahali pengine tofauti na neno ambalo nakufundisha baba yako, hilo ni sumu, sio maziwa tena,
When they come from other places, that the poison, not milk.
kwa sababu hautafika hatua ambayo unatakiwa ufike.
Never reach the step that you're supposed to reach.
Hautafanikiwa pale ambapo Mungu anataka ufanikiwe.
Also where God needs to prosper.
Zaidi sana utakuwa unanyonyeshwa na wazazi wengi.
Just many parents.
Utaishi kwamba haya ni maziwa mazuri ya mama huyu, maziwa mazuri ya mama huyu, lakini hautakuwa na ukuaji mzuri.
This month, having good growth.
Mwambie mwenzako unaelewa sawa sawa.
Tell your neighbor, do you understand now?
Ndio tena mshike mkono, mwambie tuko pamoja, au kuna mahali tumekuacha.
Are we together? Oh, we pass somewhere there.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
And you make up to Lord Jesus Christ.
Naomba rudia kunisomea huo mstari.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu.
Anasema bali wewe umeyafuata mafundisho yako.
Follow my instruction.
Maana Timotheo amefuata mafundisho ya Paulo.
Doctrine of Paul.
Ni lazima mwanangu mimi afuate mafundisho yangu
My son should follow my doctrines.
ili aweze kufanikiwa, ili lile agano liwe imara alichoniahidi Mungu kwa habari ya baraka na mafanikio.
So to prosper. So covenant to be strong. That promise me God. Blessing and prosperity.
Ili aweze kufanikiwa lazima akubali kufuata lile fundisho ambalo Mungu amenipa kwa ajili yake,
Not to prosper. Follow the doctrine again.
Amen.
atembee katika hilo fundisho.
Walk in the doctrine.
Ina.
Unless otherwise akiwa na fundisho lingine, ametafuta mama mwingine wa kumpa maziwa, hata kama ni matamu kiasi gani, yatageuka kuwa sumu kwa sababu ni mzazi mwingine.
There are other doctrines. Give a drink. Sweet like what? They be changed to become poison. Because the other mouth.
Endelea kusoma.
Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu
Ndio. Ndio. Unaona vitu vyote anaorodhesha Paulo.
You see, mention all this.
Mwenendo wangu, makusudi yangu, mafundisho yangu.
Doctrine.
Maana yake unatembea kama ninavyotembea, unaishi kama ninavyoishi, unafanya kama ninavyofanya.
Go at the walk. You live I live. Do like I do.
Maisha yako ni kama vile ninavyokuwa niko mimi.
Like the same I am.
Aha, endelea.
na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso ambayo yalinipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote.
Ile Bwana kwa makofi mengi.
Rejoice Lord by your many claps.
Kwa hiyo kama nimekuwa mtu wa imani, kwa nini imani yako inaishia njiani?
From the faith. Why your faith is not
Kama nimekuwa mtu mvumilivu,
be endured?
kwa nini wewe umekuwa ni mtu wa kukata tamaa?
Why you be destroyed?
Umekuwa ukiniona kwa macho yako unanitazama, kwa macho yako unaniangalia.
See through your eyes and you look on. You look through your eyes.
Mimi ni yule yule uliona na jana, niliyo leo, ndivyo nitakavyokuwa kesho.
I am the same. Today, it's be tomorrow.
Na ndivyo wewe unapaswa kuelewa.
And you are supposed to understand it.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tumesikia shuhuda hapa toka saa 8 huko 2022.
Today the testimony from Saturday. 22.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kwa hiyo na wewe pia ulikuwepo Saadani.
And you were there at Saturday.
Mkono wa Mungu uliuona, matendo ya Mungu uliyaona, shuhuda za Mungu uliziona.
You saw the hand of God there. You realized that God you saw them. You saw them.
Na wewe pia ulikuwepo Sardis, matendo ya Mungu uliyaona, mkono wa Mungu uliuona.
So were sons. For the God of God. The hand of God.
Na wewe tena uko hapa Kidongo Chekundu, mkono wa Bwana unauona, matendo ya Bwana unayaona.
Don't go check up. The hand of God. Hand of God.
Endelea kushika ninachokuambia, endelea kutembea na ninachokuambia, endelea kushika ninachosema na wewe.
What I tell you. Telling you. You.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unapaswa kuelewa, haujawahi kuhadisiwa kitu hata siku moja.
Yes. You need to understand it. Not anything in us.
Kila kitu unaona kwa macho yako.
You saw through your eyes.
Ulishaona mwenye magongo akatembea, ulishaona mwenye moyo amesimama vizuri, ulishaona mwenye figo amefunguliwa, HIV, ulishauona mkono wa Mungu kwa matendo ya Mungu Bwana akifanya.
HIV.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale uliyojifunza kutoka kwangu uyashike, tembea katika yale.
Walk in that.
Yale ambayo Kwambia jifunze, tembea katika hayo.
Walk in that.
Shika hayo mafundisho ninayokuambia ili shuhuda ziwe zako pia nyingi nyingi.
Be to you.
Uwe na shuhuda ambazo hazikomi, hazisimami.
Stop it.
Sio kwamba umehadisiwa.
Not be narrated.
Hujawahi kuhadisiwa hata siku moja.
You have never narrated it. Even a single day.
Mahali ambako watu walitabiri mabaya, yeye alikutabiria mema.
God prophesy good.
Usimsahau hata kidogo.
Don't forget God your Lord.
Utafanya kosa kubwa.
You do a great mistake.
Mema yanapokuja, baraka zinapokuja, ukuu wa Mungu unapokuja, usimsahau Bwana Mungu wako.
The good never come to you. When blessing come to you, the glory of God come to you. Don't forget the Lord your God.
Ukiingia Yeriko, usimsahau Bwana Mungu wako.
When you enter in Jericho, don't forget it.
Usiote mapembe, unakosea.
Don't have horns. You do mistake.
Usiote mapembe,
Don't have horn on your head.
usiote mapembe.
Don't grow horn on your head.
Kama vile ulivyokuwa mnyenyekevu mwanzo, Mungu akakuinua akakubariki, endelea kuwa mnyenyekevu hivyo hivyo.
As you become humble, continue to become humble.
Endelea kumtafuta Mungu katika njia hiyo.
Continue seeking God in that way.
Mungu amekupa nyumba,
God gave you a house.
usiwe na kiburi.
Don't have pride.
Umekula umeshiba ukasaza, usiwe na kiburi.
Eat and satisfied. Don't have pride.
Amekupa watoto,
Give you children.
usije ukasema njia ya kanisani mimi basi,
Don't say I never go to the church.
au ukaanza kuingiza uvivu.
Or become lazy.
Mungu amedhihirika kwako, mambo ambayo hukuyatarajia Bwana amefanya.
God revealed to you that you never expect God done it.
Endelea kushikamana na Mungu,
Got to be connected with God.
ongeza bidii.
Have efforts.
Ifike hatua jiulize swali, nawezaje kumwabudu Mungu mwingine tena?
Ask a question. How can I worship other God?
Mungu alimuonya Musa,
God warned Moses.
asema mtakapokwenda huko msishikamane na miungu yao, msiambatane na miungu yao.
When you go there, don't be connected with their God. Go together with their gods.
Asema na uhakika mtakwenda, lakini msishikamane na miungu yao.
Very sure you go. Don't be connected with their God.
Kuna wakati Yoshua alifanya makosa, alitandikwa.
That time Joshua he smited it.
Usianze tena kuwa mtu wa ajabu.
Don't be someone that's not good.
Kama Mungu wako amekutoa mahali pamoja, amekupeleka mahali pengine,
If your God took you somewhere and shift you somewhere,
hapo ndio tunapokosea. Hapo usijipe mashauri ambayo hayana maana.
there we are doing mistake. Think that
Unajua, kama sio mjomba wangu nisingefika hapa,
not my uncle will not reach here.
kama sio nani nisingefika hapa.
Not that one will never reach here.
Kuna Mungu aliyekukutanisha na watu wazuri.
There are God who connect you with the good people.
Kuna Mungu aliyekufanya uwe na kibali, watu wakasogea.
God will give you a favor.
Hilo tunasahau kwa haraka sana.
Get it very earlier.
Kuna Mungu aliyekufanya ukapata kazi.
God will make you get a job.
Endelea kusoma.
Mstari wa 14.
Ndio.
Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Ndio.
Mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo.
Ongeza makofi kwa Yesu.
I come to Jesus Christ.
Biblia haijawahi kuacha kitu.
I will never left anything.
Haijawahi kuacha.
Never left it.
Wewe tu ndio huo unaachaga vitu, ila Biblia haijawahi kuacha.
Bible has never left it.
Anasema jihadhari, uwe na tahadhari, usijiendee ovyo.
Be very keen. Very cautious. Go very random.
Ukila umeshiba ukasaza, utakapojenga nyumba ukaishi ndani yake, teka ng'ombe sio kondoo, baraka zitakapokuja, moyo wako usiinuke, usiinuke moyo wako, usijijengee kiburi,
Live in it. Blessing come to you. Don't be raise your heart. Don't raise your heart. Don't pride.
Jenge kiburi hata kidogo, hata kidogo.
You know pride. Don't be pride.
Utakapokuwa na mali nyingi,
When I have good wealth,
usije ukasema ni nguvu zangu ndio zilizonipatia utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye agano kuwa imara.
don't say my power that gave me this wealth. But remember, Lord your God gave the power to get the wealth. So to make it strong the covenant.
Utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Remember, Lord your God.
Kwa hiyo kila mtu kumbe ana Mungu.
Everyone has God.
Watu wanakimbilia kwenye milima, kwenye miungu yao, kwenye vibanda, baharini, kwenye miti mikubwa.
The people go to the mountain, to their gods, to the huts, the seas, the big trees.
Lazima na wewe uwe na mahali pa kukimbilia, madhabahuni, mahali ambako Mungu amekushikilia wakati wote, mahali ambako Mungu amekuatamia, mahali ambako Mungu wako amekuwekea ngao na ulinzi.
You must somewhere to run for on the altar. Somewhere God hold you all time. God hold you. Somewhere God put the shield of faith.
Hata uko na uzima, uko na afya, uko na amani, hata uko unaenda ukimtukuza Mungu, lazima uwe na mahali pa kukimbilia, mahali pa kukumbuka.
You have life, health, peace. God glorify God. You must somewhere to run forward. Be remembered.
Kama watu wanakumbuka baharini, wewe kumbuka nyumba ya Mungu, kumbuka madhabahu ya Bwana.
Remember says, remember the house of God, the altar of God.
Utakapofika mahali Mungu amekuinua, kumbuka kwamba kuna mahali Baba alinipa maelekezo, kuna mahali madhabahu ilishughulika na mimi, kuna mahali Mungu alikuwa upande wangu.
So that God raise you. Father gave me instructions. Altar deal with me. Remember, God was on my side.
Nilikuwa salama kwa sababu nilikuwa namtumikia Mungu na mwabudu yeye aliye hai.
Save because I serve God. Worship is alive.
Amen.
Hey,
Mwambie mwenzako tuko pamoja hapo.
are we together?
Mwambie tena uko pamoja.
Are we together?
Usifanye kusema kwamba nimeshapata basi.
Don't do it. I already get a job.
Wewe sio mjanja kumzidi Mungu.
You don't drink like more than God.
Huo ukweli nakueleza.
That's what I'm telling you, truth.
Kuna wakati Mungu ataleta kitu kingine tu
God may give you nothing else that you may need Him.
ambacho utakuwa unamhitaji. Kwa uwe na akili za kiutu uzima, akili za ukomavu kama mwana wa Mungu au mtoto wa kiroho vizuri.
Strong mind, like a son of God, good child.
Unajua mahali ambako unakula, mahali ambako unashiba, mahali ambako unafundishwa.
You know where you eat, where you be satisfied with food, where you be taught.
Wakati ukifika, kumbuka
Time reach, remember, you enter Jericho.
Yeriko utaingia tu, lakini usije ukasema nimefika hapa kwa nguvu zangu.
Don't say I enter there by your own power.
Na maombi yale ambayo tuliomba yalipotea, hayakuwa na kazi, hayakuwa na nguvu.
And that will prayers. We lost no, there were nothing.
Usije ukasema hapa ni kwa sababu nimesoma sana.
Don't say it is because I studied a lot.
Na maombi ambayo tuliomba.
And those prayers we pray,
Kwa hiyo Mungu yuko anakuangalia.
God look over you.
Hii ni tahadhari ambayo ilikuwa wanapewa wana wa Israeli.
This is cautious. Given the authorities.
Kwa hiyo hata wewe kufika utafika,
I know that will reach there.
kwa sababu hakuna mtu wa kukuzuia.
No one to stop you.
Pale ambapo Mungu amekusudia ufike utafika,
When God aimed to reach, you will reach there.
lakini uwe na kumbukumbu kichwani kwako.
Have your memory in your head.
Sikufika hapa kwa bahati mbaya.
Never read this by chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba tatu, kumbuka waliokutendea mema na wewe uwatendee mema kwenye maisha yako.
Number three. Remember who defended you. Do good for them on their lives.
Ulikuwa huna kazi ukapata kazi.
You don't have a job, get job.
Kumbuka waliokusaidia mpaka ulipofika hapo.
Remember who helped you until you reach there.
Jifunze kuwakumbuka watu wanaokutendea mema kwenye maisha yako,
Remember those who are doing good to you.
hata kama ni kwa 1%, hata kama ni kwa asilimia 0.000.
One percentage. 0.000.
Kumbuka pia kuwatendea mema waliokutendea mema.
Remember to do good to them. What done to do good.
Usipende kulipa mabaya kwa watu waliokutendea mema.
Don't pay back evil. Those done good to you.
Kama mtu alikutendea mema, alifanya kila kitu kwa ajili yako, jifunze kurudisha mema.
Some do good. All things to you. Learn to pay back good.
Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
What plant someone may harvest.
Ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda mema utavuna mema.
Plant evil, harvest evil. Plant good, you harvest good.
Paulo anasema atakayepanda katika mwili, katika mwili atavuna.
Plant the flesh, you harvest in the flesh.
Watendee watu yaliyo mema.
Do good for those.
Suleiman katika ufalme wake,
Someone in his kingdom.
wale wote waliohakikisha wamemfikisha pale, hakuwaacha.
All who read him there, never leave them.
Benaya mara baada ya kumwangusha Adonia, kumwangusha Yoabu, akawakata wote.
After falling down at the after falling down, slay them all.
Suleiman akamchukua Benaya akamwambia utakuwa kiongozi wa jeshi.
And some took with Benaiah. They said to be the leader of these armies.
Kaa. Wakati Suleiman anachukua ufalme wake,
When Solomon took his kingdom, There are two camps.
kulikuwa na Mbili, kambi ya Adonia, kambi ya Suleiman.
Camp of Adoniah, camp of Solomon.
Wale watu wote waliokuwa kwenye kambi ya Adonia aliwafyeka wote vichwa vyao, na wale watu wote waliokuwa kwenye kambi yake,
In the camp of slain all their heads. All the camp of the Solomon.
alipofika kwenye kiti cha ufalme akawakumbuka ili awatendee mema, akawapa nafasi wote.
When the kingdom state, then he remember saw to go do good. Gave the position to them.
Amen.
Hey,
Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya pili kuanzia mstari wa 35 pale.
First Kingdom.
Soma mstari wa 35 tu. Wafalme wa Kwanza sura ile ya pili. Sogea mbele pale pale.
Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 35.
Ndio.
Kisha mfalme akamweka Benaya mwana wa Yehoyada mahali pake juu ya jeshi, na Sadoki kuhani mfalme akamweka mahali pa Abiathari.
Ndio. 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 Hao ndio watu waliopambana naye.
People following with you.
Watu ambao unatafuta nao kuni ndio utakao kula nao ugali.
You seek the firewood. Eat the simple porridge.
Watu ambao mnahangaika nao, unapambana nao asubuhi, mchana na jioni, ndio watu ambao unapaswa kuwakumbuka kwenye maisha yako.
You struggle with them. Morning and evening. Remember in your life.
Yule ambaye hakuwa upande wako ulipokuwa katika mapito, katika vita, yani kichwa chake kifyeke mapema kabisa.
No side. When the suffering the battle, the head is stay very earlier.
Usimruhusu akusogelee kwenye maisha yako.
Come to your life.
Wewe sio mtoto mdogo mpaka unafika unajua nilipofika kuna mahali nimesukuma, nimefika hapa.
You're not a child. There is somewhere. Push to stay there.
Unajua nimefikaje hapa.
How can you reach there?
Sio unatafuta nao kuni wengine, wakati wa kula ugali unaalika watu wengine.
You set the fire there. But welcome people to step forward.
Hiyo laana itakutafuna kwenye maisha yako.
Castle church.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni mwema, aliyekuwa pamoja na wewe katika dhiki, katika shida, katika taabu, katika mapito, hakukuacha hata hatua moja.
God is good. Who is together with you in the in the trouble, in the tribulation, in the suffering. Let you understand.
Mkumbuke kwenye maisha yako,
Remember in your life.
wewe mkumbuke.
Remember him.
Ndipo alipofanya Suleiman.
What has done Solomon?
Walio kwenye kambi ya Adonia akasema, nyinyi subirini, endeleeni kupiga kampeni.
They came out to Just wait. Progress campaign.
Na waliokuwa upande wake akasema haina shida, amejifanya kama hawaoni.
This I say, no problem. Like you don't see them.
Alipokuja akawekwa kwenye kiti cha ufalme, yuko na mamlaka kamili.
Then the kingdom with the full authority.
Cha kwanza akawalamba vichwa kwanza, wasimsumbue wote, tawanya tawanya.
Father, he slay them all. Don't disturb me. Oh,
Alafu akasema sawa, Sadoki, ulinitia mafuta niwe mfalme, wewe ndio utakuwa kuhani wa Israeli.
slay them. Say, right. I don't have to be a king. Become the priest of Israel. Stay there.
Akamwambia Benaya, umemuua amiri jeshi, Adonia pia umemkata, kaa hapa, wewe ndio utakuwa kiongozi wa jeshi.
Benaiah, you kill the leader there. You say, stay here. Be the
Anawalipa mema waliomtendea mema,
pay back evil good with good.
mema anawalipa.
Pay them good.
Usitake kulipa mema wakati haukutenda mema.
Pay good with nothing which is.
Kama ulitenda mema, basi watakulipa mema.
They will pay good if you give.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiwasahau watu namna hiyo, utakuwa ni mtu wa ajabu sana kwenye maisha yako.
Don't remember those people. Surprise you are.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako usiwasahau waliokutendea mema.
Tell your neighbor, don't remember, forget those.
Mwambie tena usije ukawasahau.
Don't forget.
Sio tena Mungu amekuinua basi umepata nafasi tu mahali fulani,
Get a position somewhere there.
madhabahu waliokuombea ndugu zako unawaona kama takataka fulani.
After the praise, you see like wasting.
Haukai kwenye hiyo nafasi, utaporomoka tu, utaporomoka tu, utaporomoka tu.
Never stay in that position. You fell down. You fell down. You fell down.
Waliokuwa wanakutia moyo wote umewasahau, utaporomoka tu hapo.
So I encourage you, don't forget. You descend.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good. All the time.
Haya, namba 4 namalizia.
Number 4, when you're going to end.
Iheshimu nafasi ambayo Mungu amempa mtumishi wake ili akuhudumie.
Hannah, the position God gave his servant so as to serve you.
Na mimi niko hapa madhabahuni, iheshimu hiyo nafasi.
I'm here on the altar. Honor this position.
Sifanyi kazi hii peke yangu,
I don't do this alone.
niko na pastor pale.
I'm with pastor. When you see me, like you see pastor.
Ukiniona ni kama umemuona pastor. Ukimuona pastor ni kama umeniona mimi.
You see pastor, like you see me.
Huwezi kunitenganisha na mke wangu na familia.
Can't separate me with my wife and my family.
Unanitenganisha?
How can you separate me?
Huwezi kunitenganisha.
You can't separate me.
Kazi anayofanya ya kuomba, kupiga magoti, sio kazi ndogo.
To pray, to kneel down, not a small work.
Huwezi kunitenganisha hata kidogo.
You can't separate me once.
Usio kusema ninampenda baba tu, yeye ni mtu mwema.
Say, I love Father. He's a good one.
Yule mama ninamchukia.
I'm not happy with her.
Bado utakuwa unitendei haki.
You don't do right thing to me.
Utakuwa unanikosea pakubwa.
You do mistake to me.
Amen.
Amen.
Mimi nakupenda na familia yako.
I love you and your family.
Na wewe nipende mimi na familia yangu.
Love me and all my family. Hallelujah. God to the Lord.
Hivi niheshimu pia, heshima ile ile ambayo unanipa.
The same honor you give me.
Mpe mama yako heshima hiyo hiyo.
Give your mother the same honor.
Kama unanisalimia kwa magoti, basi msalimie mama yako pia kwa magoti.
Greet by kneeling down. Then also mother kneel down.
Kama unanipigiaga simu unanitumia vocha, mtumie basi na yeye mama yako, kwani yeye hana simu?
Send the vulture. Send also mother. Do you think you don't have any phone?
Naye yuko nayo. Haleluya.
Hallelujah.
Kama unaletaga kitenge, sijui unanipa kitambaa cha kushona, ni jambo jema.
Give me what? Send me the good.
Mama yako pia naye anataka kushona, mpe.
Also, mother need to prepare it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii kazi tunakwenda pamoja.
We are going together.
Ukimwacha yule nyuma umefeli.
We fail there.
Ukimwacha mbali umeharibu kila kitu.
If you distract things, you make me close.
Kama ulivyonisogeza karibu, na yeye msogeze karibu.
Also keep him close.
Fanya awe karibu yako.
Be close to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Au wao wanaohubiria wakati mwingine wanaweza wakawa ni watu wazuri, wakati mwingine wakabadilika kabisa wakawa watu wabaya.
Don't preach them. Sometimes may be good. Some may become not good.
Wanaweza wakapenda familia yako na wanaweza usipende familia yako.
Love your family, they may not love you.
Ila nipende nilivyo, penda na familia yangu na mke wangu na watoto wangu.
You love the I am. Love also my family and my children.
Amen.
Hey, hallelujah.
Haleluya. Sikuanza kazi nikiwa bachelor.
Don't start this in passion.
Wewe ulipokuja hapo ulinikuta niko na mke wangu.
You met with me when I was with my wife.
Akakupokea, akakuonyesha kiti cha kukaa, akakutia moyo.
I received you the chair to stay. Encourage you.
Anawezekanaje akawa mtu mbaya ghafla ambaye uliyemkuta hawezi kuwa mbaya kiasi hicho?
How they become not good. You reach her. You never became bad like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamama watumishi huwa wanachukiwa sana ndani ya kanisa.
Mother, we
Ninyi msiwe na mbegu hiyo wanangu.
don't have that kind of thing.
Wamama wachungaji wanachukiwaga sana.
That's why those
Yaani kuna wakati vile anapokuambia kwamba baba yuko mbali, unaweza kuhisi kwamba anakuzuia kitu au kuna kitu ambacho anakuzuia wewe usikifikie.
sometimes father stop you something. Something stop you. You don't read there.
Lazima mumjue mama yenu, hana nia mbaya wala hana ile yoyote.
You must know your mother. Kind of yoke.
Mimi ndo nawaambia,
I'm telling you.
huwa ninafanya huduma ya mtu mmoja mmoja hapa, niko mwenyewe, mama hayupo, yuko kwenye majukumu mengine, anawaachia wainjilisti.
A person, mother is not here. Will
Angekuwa ni mtu mwenye hila, angesema unapofanya huduma na mimi niwepo hapo hapo, nikae hapo hapo.
maybe having yoke. I could be here when you are there. Let me stay there.
Huwa mnakuja kuniona ofisini, wengine nimekaa kule nyuma, mnakuja kuniona.
Come to my office. Stay there.
Ukisema neno moja tu, nataka nimuone prophet, anakwambia nenda kama nafasi ipo.
Talk. I want to go there and say, is there a chance?
Angekuwa ni mtu wa ovyo, kwanza hana wivu wa kipumbavu, yeye mwenyewe anajiamini.
They may become not good. Not a kind of envy. He just be very proud of me.
Haleluya.
Hallelujah. Yes.
Yaani yeye mwenyewe anajiamini.
He feel proud of me.
Wewe unamwona jinsi alivyokuwa mzuri.
Do you see there is no beauty?
Mimi nakwambia.
See there.
Basi tu ndio vile, yani mifuko ina michanga, lakini kama mifuko inakuwa iko vizuri, ukimpiga vitu smart anakuwa kama malaika.
Like the sign in the pockets. Like the angel.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.